Ni asubuhi njema ambapo mtazamaji wangu ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni asubuhi njema ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kufika hapa tayari kabisa ili akaweze na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho ninaamini kwamba yani kimekuwa kikitubariki kila asubuhi. Ni kipindi ambacho kwa wengi wameweza na kukipenda. Basi karibu sana kwa asubuhi ya leo ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja na pia kufundishwa mengi pamoja. Mtumishi ambaye tuko naye ni Pastor Mary Kamau kutoka kanisa la ABC Kiatineni, Kiatineni Pastori, Machakos Sub Headquarter. Karibu.
Hamjambo wasikilizaji, nami sijambo. Ni asubuhi njema ambayo pia Mungu ametujalia kuiona. Kwa hivyo tunapaswa tumshukuru na tunaanza na maombi. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya upendo wako na kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya kibali chako. Tunasema Baba wa mbinguni, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Inuliwa Baba na tukuka uketipo mahali pako patakatifu. Tunaomba Baba wa mbinguni ukaanze siku nasi, ukaenende nasi na ukatubariki kupitia neno lako takatifu, na ukatuinue Baba wa mbinguni, na hata katika kila jambo Baba wa mbinguni tukuone na tukushuhudie. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba. Amina. Tunaendelea na mada yetu ile ambayo tulianza nayo inayosema utii wetu kwa Mungu, mafanikio yetu, kwa maana tukitii tutafanikiwa. Mtu wa sita ambaye tunayepaswa kumtii, tunaambiwa ni utii kwa wenye mamlaka au serikali. Wenye mamlaka ni wanaotuongoza katika serikali, kwa hivyo tunaambiwa tuwatii. Tukiangalia katika kitabu cha Tito sura ni ya 3 mstari wa 1 unasema, uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi. Tukaishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa hapo zamani tulikuwa tunaishi katika dhambi, tulikuwa waasi, tulikuwa watu wasiopendana, watu ambao tulikuwa tumedanganywa, tulikuwa tunakaa katika anasa nyingi za hii dunia, na tumeambiwa wakati uwepo wa Mungu ulifunuliwa na wakati Mwokozi wetu Yesu Kristo alikuja, aliweza kutuokoa na tukatoka katika utumwa wa dhambi tukaingia uzimani. Kwa hivyo tunakumbushwa ya kwamba ni jambo la muhimu na ni jambo ambalo linatupasa sisi zote, kama vile tunao viongozi ambao wametuongoza, tunapaswa tunyenyekee, tunapaswa tuwaheshimu, tunapaswa kuwatii. Kwa hivyo serikali na mamlaka zote zinafanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo hata kama umeelekezwa kufanya nini, ni jambo ambalo Mungu ametumana, ni jambo ambalo Mungu ameweka huyo katika mamlaka ili akaweze kufanya kazi pamoja nasi na akaweze kufanya kazi ya Mungu kwa kutuongoza. Kwa hivyo hata tunapoambiwa tulipe kodi, unalipa kodi kwa maana Mungu ameweka Mamlaka, ameweka mwenye mamlaka ama ameweka authority hapo ili tukaweze kuelekezwa jinsi ambavyo tunavyopaswa kufanya na tunavyopaswa kukaa kama wanajamii ama kama watu ambao ni wa kutarajiwa na watu ambao ni wa kuaminiwa. Pia serikali inavyotuagiza tusifanye hiki au kile, tunapaswa kusikia, kwa maana pia Mungu ametumana kupitia serikali. Si eti ni sisi tunajiongoza, kwa maana kama hakungekuwa viongozi katika serikali yetu, tungekuwa wapi? Na kila mtu hawezi kuongoza, kila mtu hawezi kuwa katika hiyo nyadhifa. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana ili tukaweze kufuata maagizo ya Mungu na ili tukaweze kufuata tunavyoelekezwa na vile Mungu amesema tukaweze kufanya kwa ufasaha, kwa maana anatumia watu ili waje kutuambia jambo fulani ama waje kutuambia vile tunavyostahili kuenenda. Kwa hivyo tunaambiwa tusiwe watu ambao ni wagomvi na tusiwe watu ambao ni wa kuchukiana. Tukae kama watu ambao ni jamii moja na watu ambao wanatenda mema, kwa maana tumeambiwa tushirikiane kwa kila kazi njema. Tunaposhirikiana hata na serikali yetu, tunaposhirikiana hata katika kila jambo, na tunaposhirikiana kwa mambo ambayo na sheria zote ambazo tumepewa kama wazalendo, kuna jambo ambalo hata tunalipigania kwa Mungu, na kuna mambo ambayo pia tukiombea serikali yetu, Mungu anasikia, kwa maana sisi ni wazalendo. Mzalendo ni mtu ambaye anafuata sheria na anafuata maagizo na ananyenyekea, anapigania nchi yake na anapigania viongozi wake, kwa maana tukiendelea na kuwapigania na tukiendelea kusimama na wao na kuwafuata, kuna baraka, kwa maana utakuwa unaona tu unafanya jambo ama unaomba ombi na Mungu anasikia ombi lako. Si eti wewe ni mzuri kuliko wale wengine na si eti unatenda mema kuliko wale wengine. Ni ile tu unasikia sauti ya Mungu ambayo anatumana kupitia serikali yetu na kupitia walio katika mamlaka. Kwa maana tumeambiwa hapa, Paulo anawakumbusha watu wote kunyenyekea chini ya uweza wa wenye mamlaka, hata kama ni nani mwenye mamlaka. Heshima, tunasema heshima sio utumwa, na kunyenyekea pia sio utumwa, kwa maana ukinyenyekea, ukitii, Mungu atakubariki na Mungu atakuinua na Mungu atakuonekania. Kwa hivyo nyenyekea hapo chini ya mkono wa Mungu, nyenyekea hapo chini ya anayekuongoza, nyenyekea hapo chini ya aliye katika mamlaka, hata kama ni kijana mdogo, hata kama ni msichana mdogo, hata kama ni nani aliye katika mamlaka, una jukumu la kumheshimu, una jukumu la kumtii, kwa maana hilo linatoka kwa Mungu. Mtii katika kila jambo, lakini neno la Mungu limetuonya katika unafiki, mahali ambapo kunaingililia unafiki, mahali ambapo kunaingililia vita, mahali ambapo kuna mapenzi ya mtu ama mapenzi ya mwanadamu sio ya Mungu. Hapo ndipo tu unapostahili kufuata agizo la Mungu kama vile Mungu anatuelekeza. Ndio anatuambia tunyenyekee, anatuambia tuwatii, anatuambia tufuate. Kama vile tukiangalia mahali ambapo Mungu anatuelekeza katika siku ya leo ama neno la leo ambalo tumesoma. Tumeambiwa zamani tulikuwa tunatenda mambo maovu, lakini kwa sasa kwa maana neema ya Mungu imekuja, neema, uwepo wa Mungu upo pamoja nasi. Hata Yesu Kristo aliweza kututoa katika huo utumwa na tulikuwa watenda maovu. Maovu yakaondolewa, tukaingia kutenda mazuri, tukaingia Mema, tukaingia kutenda mambo ambayo yanampendeza Mungu. Tusirudi huko zamani ambapo tulikuwa tunatenda mambo ambayo hayampendezi Mungu. Tukae katika neema ambayo tuliyo nayo na tukae katika neema ambayo Mungu ametuita na ambayo Mungu ametuonyesha. Lakini kama tutakwenda kinyume na serikali kwa kiburi chetu wenyewe, basi tujue Mungu hayupo pamoja nasi hata wapi, hayuko pamoja nasi na hata hakuna baraka ambazo tutapata, kwa maana tutakuwa tumekiuka sheria ya Mungu na tutakuwa tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na Mungu pia atatuondokea tufanye mambo ambayo sisi wenyewe tunataka kufanya. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana kufuata, na tuwe pamoja na tushikane na tuendeleze nchi yetu kwa amani na nchi yetu kwa upendo, kwa maana upendo ukijaa, amani ikijaa, Mungu atakuwa pamoja nasi na atazidi kutubariki na atazidi kutuinua. Mungu akubariki sana mtazamaji wa siku ya leo, na akuonekanie na akufungulie milango yote ya mafanikio kwa ajili ya uwezo, kwa ajili ya uwepo wake na pia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu atubariki na ambariki neno lake. Amina. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno lako. Pokea sifa na utukufu kwa maana umetubariki. Tunaomba Baba wa mbinguni ukatusaidie ili aweze Baba wa mbinguni hata kuona mkono wako, na hata walio katika mamlaka ukaweze kuwatii, na hata Baba wa mbinguni wao wakaweze kuongoza nchi kwa njia ambayo ipasavyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba wa mbinguni, na ututendee sawasawa na mapenzi yako siku yote, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba. Amina.
Kutii wenye mamlaka serikalini. Hakika hakuna mamlaka ambayo haitoki kwa Mwenyezi Mungu. Na kama hata imefika mahali, yani kwa wengi maybe, sijui niseme namna gani, lakini wacha tu niseme hivi, kujichukulia yale mamlaka. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaweza akaruhusu mengi na akaruhusu hata wengi wakaweze na kupata mamlaka, ili maybe tukaweze na kuwasoma, tukaweze na kuona vile ambavyo wataweza na kufanya. Hivyo basi mamlaka hutoka tu kwa Mwenyezi Mungu. Na asubuhi ya leo tumeweza na kuhimizwa kutokana na neno la Mwenyezi Mungu ambalo linatoka katika kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 1. Tutii wale ambao wako na mamlaka serikalini, wale ambao wanatuongoza pale, maana sisi hatuwezi tukajiongoza. Na wakati ambapo tutaweza na kuonyesha madharau kupitia kwa kiburi, yani kiburi chetu, tutaweza na kuangamia ama hata kuangamizwa, maana Mwenyezi Mungu hafurahii hayo. Tunasema kwamba yani kuheshimu ama kutii si kuonyeshwa jambo mbaya na kuambiwa ukaweza na kulitenda na ulitende. Unafaa kuelewa kabisa kutii ni nini. Unatii yani katika mipaka ipi? Sio kufanya tu jambo ama kuambiwa henda ufanye hili. Huwezi ukaamka tu kwa sababu unasema kwamba ninatii, ukaambiwa kwamba enda umfanyie huyo mambaya na ukaweza na kumfanyia. Hapana. Unaweza hata na wewe kuangalia ni kipi ambacho kile ambacho unaambiwa. Ni fundisho gani ambalo unapewa? Huyu kiongozi anakuambia namna gani? Lakini cha muhimu ni kwamba tukaweze na kutii mamlaka yeyote yale. Tutii wale ambao ni viongozi wetu katika serikali. Maana sisi wenye huwezi ukaamka na ukawa unaweza kujiongoza. Unaweza kujisomea pale na Roho Mtakatifu akaendelea na kukusaidia zaidi kuelewa hayo maandiko. Pastor, barikiwa sana ni kwa sababu ya hilo fundisho. Mwenyezi Mungu na akubariki. Bye bye.